Bwana Yesu apewe sifa, na naomba tuangalie baadhi ya vitu leo, hasa katika swala la uchawi. Kuna baadhi ya vitu vingine, hasa uchawi, una uwezo wa kumlaza mtu. Ukisoma katika Biblia kuna kitabu kimoja kinazungumza kwa habari ya Paulo. Paulo alikuwa akiongea akimwelezea mtu habari za Mungu, lakini alitokea mchawi na kutaka kumfanya mtu aiache imani. Lile jambo la kumfanya mtu aiache imani ndio tunaita kulazwa. Kuna baadhi ya vitu vingine unaweza ukaambiwa, hata ukiambiwa kwa sauti gani, huwezi kuvisikia wala huwezi vikakusaidia kwa chochote, kwa sababu inategemea umelazwaje. Kuna baadhi ya watu wamelazwa katika madhabahu za kichawi. Ili uweze kutoka katika madhabahu za kichawi, cha kwanza nitakiwa uchukue maamuzi yaliyo sahihi ili kukabiliana na uchawi. Huwezi kutoka kwenye tatizo bila kukabiliana na jambo linalokusibu. Badilisha mtazamo wako, tafuta njia, mtafute Kristo ili aweze kukusaidia na kukuongoza. Na Mungu akubariki sana.